Shiri na wapa kaumu yaliyo ya kheri alotaka lahu.
Ahlan wa sahla wa marhaban bik, mtazamaji wa Africa TV2. Kwa mara nyingine tena nikukaribishe katika kipindi kizuri, kipindi ambacho bila shaka kwa haya masiku machache yaliyopita umepata kuona, kujifunza, kufurahia yale ambayo yanaishi na sisi katika maisha yetu ya kila siku, lakini kwa kutazama maneno ya Allah tabaraka wa taala, nini ambacho ametuelekeza sisi kama wanadamu. Nichukue fursa hii kukaribisha katika siku nyingine, siku nzuri ambapo leo kuna jambo jingine ambalo tutalitazama hapa na kulizungumza, lakini kabla ya hapo nikupe nafasi uweze kusalimiwa na Sheikh Muharram Waita ambaye mmoja kati ya walimu ambao wanatupitisha katika masomo haya bila ada. Sheikh, kwa mara nyingine tena, kwanza nikukaribishe, lakini pia nikupe nafasi pia uweze kumsalimia mtazamaji ili tuweze kwenda katika mada zetu ambazo tumeziandaa.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya mtazamaji, assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, tumepata kujifunza katika darasa zilizopita na mara ya mwisho hapa tulitazama yatima, lakini badala ya kuwa mtu kashakufa kashakaa eda, yatima shabaki yatima, kuna swala moja huwaga lijitokeza katika maisha ya kawaida. Watu wengi udugu huwa unakufa aidha kutokana na mali ama aidha yule ambaye alikuwa anaunganisha anakuwa tayari hayupo katika uso huu wa ulimwengu. Shekhe, kuna mengi mazuri ambayo naamini tutakwenda kujifunza kupitia kipindi hiki na ndiyo lengo letu, kuunga udugu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambiaje sisi wanadamu kuhusiana na hili jambo la kuunga udugu ambalo kwa dunia ya sasa ni jambo la kawaida kumwambia mtu mimi na wewe udugu basi kifa tusizikane, kila mtu ajue yake. Karibu Shekhe, tuweze kuanza kuleta mazungumzo yenye tija kwa jamii.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Ndugu yangu Sheikh Ayubu, nashukuru kwa nafasi hii.
Naam.
Uislamu kwa ujumla kupitia Qur'ani na kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam umewahimiza Waislamu kuunga udugu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Udugu ni moja katika mambo mazito sana katika dini yetu, kwa sababu ukiangalia hata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyohimiza suala la kuunga udugu, basi utajua kabisa kwamba katika suala hili kuna uzito mkubwa sana.
Naam.
Lakini ikutoshe tu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza maneno, yani maneno tunaita kwenye Kiswahili maneno ya kumaliza, ya mwisho.
Maneno ya mwisho.
Mtume anasema la yadkhulul jannata qati'un, haingii peponi mtu anayekata udugu.
Subhanallah.
Na sisi sasa hivi tunaohisi udugu ni kitu chepesi sana, lakini ukiangalia mafundisho, udugu si kitu chepesi. Na ukiangalia hasa kimantiki tu unaona Sheikh Ayubu, kwa sababu Sheikh Ayubu, wewe hukuzaliwa peke yako, wewe hukuota kama mti
Mmea na umepandwa unaukuta tu.
na Allah subhanahu wa ta'ala uwezo anao na alikuwa nao kabla na anaendelea kuwa nao. Sisi tungeota tu kama anavyoota kusikia Ayubu katokea huyo hapa, basi hajulikani babake nani, hakuna cha baba, hakuna cha mama, hakuna cha ndugu, hakuna cha nini.
Najikuta tu hup Ayubu hapa umeganda.
Huyo hapo unakutana na binadamu wenzako, mnasalimiana, unaanza maisha yako.
Naam.
Lakini Allah akaweka kwa maksudi kabisa, kwa hikma yake, tuwe tunazaliwa, kuna baba, kuna mama, halafu kuna ndugu, kuna watu wengine wanazaliwa na mama, mnapita mipito ile ile. Yani alipopita kaka yako mpaka akaja hapa duniani, ndipo pale pale ulipopita wewe.
Njia zile zile ambazo na wewe unazipita. Naam, naam.
Sasa hapa lazima kuwe na mahusiano makubwa sana.
Mpaka mnafanana sura, mnafanana kila kitu.
Ukipita yule na yule kama mayai ama nazi.
Kwa hiyo swala la undugu ni swala nyeti, ni swala zito sana katika dini yetu. Limehimizwa sana na watu wasilifanyie mchezo. Yaani mtu kama wewe, Mtume ameshakukatalia kwamba huwezi kuingia peponi kama unakata udugu, sio swala tena la kufanya mzaha. Lakini sasa hivi tunaona kwamba udugu unakatwa tu kwa sababu za nyepesi nyepesi tu, yani ndogo sana.
Watu wanavunja udugu kwa sababu ndogo kabisa.
Au unaweza ukawakuta watu, yani mtu na ndugu yake wanakaa mwaka miaka miwili hawasemani, kwa ukiuliza sababu ndogo tu. Tunashindwa kujifunza kwa waja wema waliotangulia. Nabiiullah Yusuf, ndugu zake wa baba mmoja, nafikiri tuligusa kisa chake siku moja hapa, wamekwenda kumtumbukiza kwenye kisima,
Baba mmoja hapa.
baba mmoja. Sasa mtoto mdogo unapomtumbukiza kwenye kisima tena kina maji, maana yake unakusudia nini?
Afe, apotee, ndio.
Afe. Yaani kutaka kumuua. Lakini pamoja na hilo zito kabisa katika la mwisho katika maisha ya wanadamu, kwa sababu kutaka kumuua mtu ndio jambo la mwisho kwenye, hakuna kosa utakaloweza kumfanyia mwanadamu mwenzako zaidi ya kunini, ya kumuua.
Na hakuna jingine zaidi ya hilo. Haya ni madhila makubwa kuliko madhila yote.
Lakini Yusuf alikuja akawasamehe ndugu zake na undugu ukaendelea. Yeye kapata ukubwa kule Misri, kawaita, akamwita babake na ndugu zake wote, kawapeleka Misri, kawaweka makazi mazuri. Hakufikiria kwamba watu wataka kuniua, hakukumbuka mabaya.
Hakukumbuka mabaya aliyofanyia.
Hii yote ni kwa sababu ya undugu. Sasa sisi, mtu utakuta unakosana na ndugu yako, mnakaa miaka mitatu minne hamsemani. Hivi ni kosa gani kubwa alilolifanya huyu ndugu yako kwako mpaka huwezi kumsamehe? Linafanana na alilofanywa Yusuf.
Hapana. Hapana.
Tumeanza utangulizi huo sasa na
Kadima umepita katika mapito makubwa kufungua hii. Sasa twende katika lengo letu ama kama ambavyo anwani inatuambia Qur'an.
naam.
Zipo aya bila shaka, ninaamini kile ni moja kati ya kitabu ambacho hakuna jambo ambalo halijazungumziwa mule. Tupitishe katika aya Sheikh ambayo itatupa sisi makumbusho, alafu tutaifanyia mchakato hapa kuidadavua kuona namna gani hiyo aya tukiakisi na maisha yetu ya sasa tuliokuwa nayo, kama tunaishi katika misingi ya hiyo aya inatutaka.
Aya zinazungumza udugu ziko nyingi,
Naam.
kwa sababu udugu unaanzia kutokea kwa wazazi. Aya zenyewe zinazungumzia wazazi, nazo zinazungumza udugu. Lakini kuna aya ambazo zimetaja udugu kabisa, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama, mwogopeni Allah ambaye tasaaluna bihi, mnaombana nyinyi vitu kupitia ye Allah, wal arhama, na kupitia udugu.
Mnaombana kupitia yeye Allah, lakini pia mnaombana kupitia udugu.
Ehe, no, kupitia udugu yeah.
Manake hii ni kuonyesha Allah kiasi gani pamoja mnaniomba mimi, lakini nyinyi kama ndugu
Lakini pia mnaombana kwa kupitia undugu.
kuna njia ambazo mnatakiwa msaidiane.
Sasa si kitu cha mchezo mchezo. Na kuna kumbuka na hadithi, nafikiri hadithi Qudsi, kwamba udugu, wanasema kwamba udugu utakwenda ulishikilia kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Mwenyezi Mungu akauambia udugu, nitamuunga atakaye kuunga wewe, asilu man wasalak wa aqta'u man qata'ak, nitamuunga atakaye kuunga na nitamkata atakaye kukata.
Udugu.
Udugu, kwamba yoyote atakayekata udugu Mwenyezi Mungu naye atamkata, yoyote atakayeunga udugu Mwenyezi Mungu naye atamuunga. Sasa huyu Mwenyezi Mungu atakukata vipi? Mwenyezi Mungu atakuunga vipi?
No.
Yaani si swala la mchezo,
Sio jambo ambalo la kulichukulia kama ambavyo tunalichukulia.
sio jambo la kuchukulia poa.
Kuchukulia poa, umeongea mjini mjini. Sasa Sheikh, kuna hii moja, tumezaliwa watu ndugu, tumbo moja, lakini wapo watu wenye tabia tofauti tofauti.
Naam.
Yupo ndugu mmoja ana tabia mbaya Sheikh, kila ambalo tunamfanyia ama sisi kama ndugu tunajipendekeza, tunafanya kila kufanyia, lakini kutokana na tabia zake sisi tukaamua tuvunje udugu naye Sheikh. Yaani huyu mtu tunaona fanani na sisi. Katika familia kuna ushawahi kusikia lazima kuwe na tatizo la familia. Sijui kama Familia zenu za mashehe mnazo hizo? Yaani kwenye familia watoto watano lazima atokee mmoja apinde kidogo. Tunaita hili tatizo la familia. Shekhe, nyinyi mnayo katika familia yenu mmoja kidogo ambaye anasumbua sumbua?
Swala la watu kusumbua kwenye familia halikosekani.
Na.
Familia nyingi zina tatizo hilo, na huwezi kibinadamu kwa maumbile yetu tu, yani muishi bila kuvurugana, bila mmoja kuwavuruga ni ngumu sana.
Mm. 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 Mm.
Japokuwa hatuwezi kusema kwamba kila familia lazima apatikane, lakini familia nyingi ya watu wapo.
Mm. Mm.
Na swali lako la kwamba
Anakufa, yani
anawafanyia mavurugu mpaka mnaamua nyinyi sasa bana huyu watu,
kama familia bwana, sisi huyu tumtenge, labda atabadilika, tuachane naye kabisa, ishi maisha yake anayotaka yeye, kwa sababu mambo hayo yapo sheikh.
kumtenga mtu kwa mujibu wa mafundisho ya dini ni jambo lipo, lakini kwa ajili ya maasi yake, kwa ajili ya vurugu zake anazokwenda, kwa ajili ya kwenda kinyume kwake na utaratibu wa Allah, lakini sio kukata udugu.
Mm. Mm. Kumtenga ipo.
Kumtenga ipo, lakini sio kukata udugu.
Mm.
Kwa maana mtu mnaweza mkamtenga kwa maana kwamba zile haki zake za undugu mnampa, lakini ule ushirikiano wa ziada ambao sasa ndio unajenga yale mapenzi na nini na nini, ikawa mmemuondolea, na yeye anajua.
Mm. Mm.
Na haya mambo yapo na kwenye familia watu wanafanya.
Mm.
Bana anakuta bana, salamu alaykum, alaykum salaam, afu mtu huyo aondoka zake.
Yaani kila mtu na hamsini zake, wanasema tunakusalimia lakini hatuonyeshi ushirikiano wote na wewe.
Kila mmoja na hamsini zake. Sasa usalimia, ukiumwa watu watakuchukua watakupeleka hospitali, ukikamatwa na polisi, kwa sababu watu wanamneo kila siku wanakamatwa na polisi.
Mm. Unakuwaga na
Kamatwa na polisi, watu wanakuja wanamtoa, basi watu wa hivyo tu. Lakini hakuna mtu mwenye story naye.
kwamba wewe umetengwa kimpango wako, sisi tuendelee na maisha yetu.
Ehe. Lakini haki zile za undugu zinatakiwa ziendelee kuwepo kama kawaida.
Sasa shukrani Sheikh, tutarudi.
Na naam.
Umezungumza sana haki za undugu. Ningetamani walau juu juu upite ili watu waweze kuzitambua. Pengine kuna haki za undugu ambazo watu hawatendeani, pengine wanazijua ama hawazijui.
Naam. Naam.
Watazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi. Nyinyi ambao mmekata undugu, endeleeni kutazama kipindi hiki, na nyinyi ambao mna tatizo la familia, ambao kila familia wapo, endeleeni kutazama kipindi kizuri hiki. Tunakwenda mapumziko mafupi, alafu tukirejea tutaendelea na kuhusiana na mada yetu kuunga udugu. Hii ni Qur'ani na Maisha, na hii ni Africa TV 2.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumi bashiri. Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota.
Baada ya mapumziko hayo mafupi, nichukue fursa hii nikukaribishe tena kwa mara ya pili kwa utulivu ule ule uliokuwa nao awali, tuweze kuendelea kumalizia kipindi chetu hiki kizuri cha Qur'ani na Maisha. Na leo tunatazama suala zima la kuunga udugu. Kuunga udugu ni moja kati ya jambo zito kama ambavyo Sheikh ametupitisha katika moja ya aya ambayo inatuambia tunaomba kupitia yeye Allah tabaraka wa taala, lakini pia tunaomba kupitia udugu huu tuliokuwa nao katika kusaidiana. Sheikh, kabla hatujakwenda mapumziko, kuna neno haki ya ndugu ulizungumza kama mara mbili hivi, nimekukariri kama mara mbili ukilizungumza.
Naam, naam.
Bila shaka kuna mtu labda anaweza kujiuliza, haki, mbona shehe anasema haki za ndugu? Wengi inawezekana hawazifahamu. Tuwakumbushe kwamba ndugu yako ana haki hii na wewe pia una haki hii kwa mwenzio, manake wajibu wa kila mmoja kwa mwenzio. Karibu Sheikh Muharram, tuendelee.
Asante. Haki za ndugu, ukizungumza kwa ujumla ni wema kwa ujumla wake, kumfanyia ndugu yako wema. Ule wema tuliozungumza wakati tunazungumza kuhusu swala la mada ya wema, yale yote unatakiwa umfanyie ndugu yako, na unapomfanyia ndugu yako wema, hapo ndio unakuwa unamuunga.
Kipindi cha wema, mada ya wema
Lakini ukisema vitu maalum maalum, kuna swala kwamba kutembeleana ndugu.
Ambalo siku hizi pia nalo kutokana na maisha yalivyokuwa magumu, kila mtu ana hamsini zake.
Yes. Kama imekuwa magumu kutembeleana, kuwasiliana pia inaingia katika kuunga udugu.
Kwamba huwezi kukaa na ndugu yako wewe mmekaa miezi 6 hujampigia hata simu.
Kuna watu shekhe wanakutana kwenye misiba vijijini huko, tokea msiba amesafirisha Tanga ndo wanakutana.
Yaani ni tatizo. Hilo ni tatizo, lazima watu wayaangalie haya. Lakini pia kuna mambo mengine, kwa mfano haki za mirathi, zote zinaingia katika haki za kuunga udugu.
Udugu.
Na ukiangalia kwa mfano hili swala la mirathi hasa, watu wanavurugana hapa mpaka udugu unakatika. Wakati mwingine kuna mtu anaweza akatolewa kwenye mirathi tu bila sababu za kisheria. Hii inakuwa ni kukata udugu, sababu unapomnyima mtu mirathi kama vile mnamtoa kwamba sio ndugu yenu.
Ndugu yenu.
Kwa hiyo lazima swala hili liwepo. Swala la kusaidiana kama ndugu, yani kuna linaingia katika wema ule ambao ndio kuunga udugu. Yani huwezi kukaa na ndugu yako alafu hamsaidiani,
Utakuwa udugu hauna maana.
utakuwa udugu hauna maana. Ndio maana hata Waswahili wanasema udugu ni kufaana, sio kufanana.
Sio kufanana. Kufanana bila kusaidiana haisaidii kitu.
Wakati mwingine unaweza kufanana na mtu hata si ndugu yako.
Unafanana naye tu lakini sio ndugu yako.
Sio ndugu yako.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo udugu ni kufaana, sio kufanana. Haya maneno mazito sana. Lazima muwe mnafaana wewe na ndugu yako. Tena alafu
Yaani ikitokea tatizo Sheikh, mtu wa kwanza kukufikiria naye ndugu yangu ambao ni kimbilio langu.
yes,
Kabla sijadhalilika pengine nimkimbilie yeye.
kabisa. Na moja katika haki za kuunga udugu au haki za ndugu kwa ujumla wake, kuna swala zima tulilozungumza katika kipindi kilichopita. Kuna kipindi kimoja tulizungumza mayatima hapa. Moja katika swala la haki ya ndugu yako anapokufa, kuangalia watoto wake,
Sio mdhulumu mali zao.
sio mdhulumu. Yaani sasa hivi watoto wakishaachwa wanadhulumiwa mali zao. Kuna siku moja niliwahi kukutana na kijana mmoja alikuwa yatima kwenye moja ya vituo ambavyo mimi nilikuwa na uhusiano navyo. Siku moja alikuja mama yake, katika, unajua mtu akishakuwa na uchungu ndani ya moyo, yani kila sehemu anataka azungumze ili atoe.
Ili atoe yale mafindo findo aliyokuwa nayo ndani ya nafsi.
Basi mama alizungumza kwa uchungu sana namna gani yeye anavyoteseka na mtoto wake yule mpaka akamleta kituo cha yatima, kwa sababu hata kituo cha yatima bado kuna vitu mzazi lazima ndio avilete. Anasema lakini huyu mtoto ana mali zake, lakini mali zimechukuliwa. Wewe fikiria mzazi kuwa na nyumba Dar es Salaam hapa si jambo jepesi.
Jambo kubwa sana.
Sasa mzee ameacha nyumba, ameacha shughuli zake, lakini mtoto wake yuko kituo cha yatima na hakuna anayemwangalia zaidi ya mamake. Sasa hii sio kuunga udugu, hii ni kukata nayo udugu, kwa sababu kama wewe umeona raha tu kuchukua mali, lakini hukuona raha kumhudumia mtoto aliyeachwa na ndugu yako aliyeacha hizo mali, hii nayo vile vile inaingia katika kuvunja undugu.
Kumhudumia mtoto wa ndugu yako.
Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo ni haki za ndugu, mojawapo ni kuunga udugu, ni kuangalia mayatima. Lakini pia kuna swala la ndugu yako akiwa anaishi hana uwezo,
Yaani kipato chake ni kidogo.
ni kidogo, bado inakuja haki ya kumpa matumizi ndugu yako, kumsaidia. Na kumpa matumizi hapa utaifanya kulingana na maslahi jinsi yalivyo. Je, maslahi au ndugu yako ni kumpa tu ugali kila siku au kumtafutia utaratibu na yeye akawa na kipato ili asikusumbue?
Ili asikusumbue katika kutafuta ugali wako kila siku.
He, hili nalo ni jambo ambalo ndugu anatakiwa walifahamu. Kuna maswala ya ili uone uzito wa hili jambo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia sadaka akisema kwamba sadaka ukimpa ndugu ina malipo mara mbili.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sawa eh? Ina malipo ya sadaka alafu ina malipo ya kuunga udugu
Subhanallah. Manake unapata mara mbili.
mara mbili. Kwa hiyo Uislamu unahimiza mtu anapotaka kutoa sadaka kwanza aangalie ndugu zake. Wale ndugu zako wasiokuwa na uwezo anza kuwapa wao. Lakini unamkuta mtu anaona raha sana kuwasaidia watu kando, alafu huku nyumbani kwake kuna ndugu zake wanaishi maisha magumu.
Watu baki tunaita.
Wakati mwingine mpaka mama yake mzazi, baba yake mzazi wanaishi maisha ya ajabu, lakini yeye huko anajulikana ni mtu wa kusaidia watu.
Anaitwa PDG, anaitwa tajiri, wana majina mengi siku hizi wanaitwa.
Sasa haya sio mambo ya Uislamu. Kwa Muislamu anatakiwa lazima awe tofauti.
Sawa sawa.
Mtume anasema inna sadaqata ala dhi qaraba yadhufu ajruha marratayn, yani sadaka kwa ndugu malipo yake ni mara mbili.
Sasa shekhe, ni kwenye haki hizo bila shaka zipo nyingi, lakini kwa hayo machache ambayo umeyazungumza, kwa dunia sasa tuliokuwa nayo, bila shaka tunapishana humu barabarani na watu ambao akili zao sio timamu.
Naam.
Sipendi kusema machizi, ila tunasema ambao wana kidogo akili zao hazijakaa sawa. Na ukisikia stori zao utasikia ndugu yake ndo amemfanyia vile, yani ndugu yake ndo amemzuru vile. Wanajua wenyewe wanafanya kwa namna gani. Ndio maisha yetu. Zipi athari za kufanya namna ile, kumtia ndugu yako uchizi? Zipi athari za kumfanya ndugu yako kana kwamba humthamini, humjui, wewe unaishi maisha mazuri lakini ndugu yako anateseka? Athari yake katika jamii ni zipi shekhe? Pengine labda watu wanafanya, wanachukulia kawaida, hawajui athari ambayo inatokana na haya ambayo watu wanayafanya katika hii dunia sasa.
Athari za ndugu kutoshikamana bwana Sheikh Ayubu ni kubwa sana kwenye jamii. Matatizo tunaokumbana nayo au matatizo yaliyopo kwenye jamii hasa ya watu wanaohitaji msaada mabarabarani. Kuna wengine ni tabia zao, lakini wengi wao ni kwa sababu ya kukosekana mshikamano kwenye ndugu. Maana yake ni kwamba mpaka nchi inaingia kwenye tatizo kwa sababu ya ndugu kutoshikamana. Ndugu wakishikamana na wakaweza kusaidiana kwa hali na mali, hakuna mtu atakayeweza kutoka kwenda barabarani kuomba msaada, labda tu yule ambaye ni tabia ambayo anayo.
Ambayo anayo.
Lakini ukiangalia si wote wanaoomba barabarani kwamba ni tabia. Wengine ni kwamba mtu anaona hana mtu wa kumsaidia, sasa anaona nijitoe tu kwa jamii, wako watu wema watanisaidia, ndio anakaa barabarani. Mwisho serikali inapata tabu, inakuja inabeba watu, inapeleka huko, inapeleka, ondoa omba omba na nini. Yote ni kwa sababu ya ndugu. Na swala hili la ulilosema kwamba watu wanafikia mpaka mtu kumdhuru ndugu, maana yake huyu amepetuka mpaka katika kuvunja udugu. Kwa sababu swala la kuvunja udugu, kitendo tu cha kutomjali ndugu yako katika maisha yake, hata kama nyote kila mmoja ana shughuli zake, ana uwezo wake, kitendo kile cha kutojaliana, kusalimiana, kutembeleana, hicho kinaitwa kukata udugu. Sembuse kumdhuru ndugu yako kwa chochote, wewe umevuka mipaka.
Manake umevuka ile mipaka, umeenda mbali zaidi.
Sasa kama jamii inafikia hatua kwamba eti ndugu anapata wenda wazimu au anapata kilema chochote, alafu naomba eti ndugu yake ndio kamfanya vile, hii maana yake jamii hiyo imeshapotoka kwa kiasi kikubwa sana.
Na tupo tumefikia huko.
Itakuwa ishapotoka kwa sababu ndugu ndio wa kuoneana huruma. Yaani wewe angalia, hata ukiangalia zile daraja za mahusiano katika Uislamu, baada ya baba, baada ya babako na mamako na watoto wako, daraja ya tatu ni ndugu, sio rafiki.
Sio rafiki.
Ndugu uliozaliwa nao, baba mmoja mama mmoja, baba mmoja au mama mmoja.
Sasa ile misemo yetu tunasema yani bora umthamini rafiki kuliko ndugu. Ndugu sio watu kabisa, yani ndugu bora ukutane na mtu huko juu kwa juu.
Huko ni kupotoka, huko ni kupotoka. Na wakati mwingine Bwana Ayubu unaweza ukakutana na hiyo hali kwamba rafiki yako akawa mwema kuliko ndugu yako. Ndio haya tunayozungumza, ni kwamba udugu umefikia hatua watu hawauthamini. Yaani ndugu yako anaweza akakufanyia uadui, ndugu yako anaweza akakufanyia hasadi ya ajabu, lakini rafiki ndo akawa mtu wako wa kukuthamini na kukusaidia na kukuliwaza katika hii dunia, kitu ambacho si sahihi.
Anakuthamini.
Hii kitu kinatakiwa kifanywe na ndugu zaidi. Yaani ndugu nyinyi ndio mshikane, shida ya mmoja wenu ni shida yenu wote. Mtu akipata matatizo nyote mnaumia, mnapambana. Na ukiangalia kuna baadhi ya familia ziko hivi shekhe. Yaani likifika jambo kwenye familia, ndugu mmoja amekutwa na jambo, yaani mpaka mwenyewe utafurahi.
Kuna watu wana mshikamano.
Yaani unafurahi jinsi watu wanavyoshikamana na kuhakikisha kwamba hilo jambo linapigwa hilo mpaka linaondoka.
Na shekhe, ukiwa na mshikamano, mkiwa na tatizo la milioni 2, ni kama mnashikamana linapatikana.
Hata kama hamna hizo hela, kile kitendo cha kwamba mko pamoja tu mtalisovu tu.
Ule Ushirikiano wenu kule kuwa kwenu karibu kushirikiana.
Ushirikiano lazima utaleta kabisa kabisa, kwa sababu Sheikh Ayubu, hii dunia haiendeshi tu na pesa. Sawa, pesa ni kitu muhimu sana, lakini pesa si zinapita mikononi mwa watu. Sasa si lazima uwe nazo wewe. Wewe unatakiwa tu uwe mahusiano wako na watu ni mazuri. Sawa? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innakum lan tasau nnasa bi amwalikum fasauhum bi akhlaqikum. Nyie hamwezi kuwatosheleza watu kwa mali zenu, watoshelezeni kwa tabia zenu.
Sawa sawa Sheikh, muda umekwenda.
Naam.
Mwisho kwa sekunde chache Sheikh, tuwakumbushe wale ambao wamevunja udugu hivi sasa waongei kabisa. Nini unawaambia Sheikh kwa kumaliza kabisa?
Wafanye haraka sana kurudiana, warudi haraka sana, waelewane, waondoe hayo matatizo waliokuwa nayo. Hakuna kheri yoyote kwa watu waliovunja udugu, hata kama unaswali, hata kama unafunga, hata kama unafanyaje.
Amen.
Na wala watu mtu asijipe kwamba yeye ana haki, kwamba ndugu yake ndo kamkosea. Hapana, hata wewe ambaye umekosewa bado una wajibu wa kuhakikisha unatafuta njia za kurekebisha udugu wenu.
Shukran sana. Hakuna kheri vunja udugu kwa mwenzie, ni maneno ambayo namnukuu Sheikh hayo amemaliza nao, maneno mazito. Hata kama una swali, unafunga, kama ndugu yako hauelewani naye, umevunja udugu, hakuna kheri kwako. Nikutakie tu utazamaji wa vipindi unaofuata Sheikh. Shukran sana. Tutakutana tena wakati mwingine.
Barakallahu fikum.
Mpaka wakati mwingine, endelea kutazama Africa TV2, mwongozo wa maisha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nawapa kaumu yaliyo ya kheri, alota kalamu tumibashiri. Nawapa.